Linapokuja suala la mwanamuziki Zuchu kuwa na nidhamu ni moja kati ya jambo ambalo pia watu wengi sana pia wamekuwa wakimpigia chapuo na wakisema kwamba Zuchu ni mwanamuziki ambaye pia yupo na nidhamu kubwa kabisa na yupo real. Of course pia ni tofauti na wanamuziki wengine kama ambavyo pia tunafahamu jinsi ambavyo huwa wanakuwa wananata, lakini suala zima pia la kunata kwa Zuchu ni kama swala ambalo pia hajalipa kabisa kipaumbele na ameliweka mbali kabisa pia kwa sababu ya jinsi ambavyo anayafanya mambo yake na jinsi ambavyo pia huwa anakuwa anapokutana na watu tofauti tofauti, anapokuwa real. Kama ambavyo pia tunafahamu mtu akishakuwa celebrity ama akiwa to the top kuliko mtu mwingine yeyote, kuna namna fulani pia huwa wanavimba, na wakiwa wanavimba kwa design fulani ni moja kati ya kitu ambacho kinawafanya watu waamini kabisa kwamba umaarufu ndio kitu ambacho pia kinawafanya wanavimba. So Zuchu ameonekana hana kabisa ushamba wa umaarufu, na ndio maana pia mara nyingi sana amekuwa anakuwa normal hata akikutana pia na mtu wa design gani. Hii imekuja baada pia ya Zuchu kuonekana pia amekutana na Nandy, ambapo wapo Zuchu, Nandy na Abigail Chams na wanamuziki wengine wa kike. Mwanzoni ilikuwa inaaminika kwamba wana utofauti kati ya Zuchu pamoja na Nandy, lakini pia imekuja kuonekana kwamba hakuna utofauti, yani kwamba hakuna uadui licha ya kwamba pia hawakutani mara kwa mara, hawajawahi kutana mara kwa mara pia Zuchu pamoja na Nandy, licha kwamba pia kuna watu walikuwa wanahisi kabisa kwamba kukutana kwao mara kwa mara huenda ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea wao waonekane kwamba wana tofauti. Sasa baada ya kukutana wote watatu wote pia ambao wamekutana kwenye sehemu moja ambao ni studio, imeonekana wazi jinsi ambavyo pia Zuchu ambavyo anaonekana yuko happy na wenzake wanacheka, wanacheza, yeye anacheza, wenzake wakiwa wamekaa, lakini pia Zuchu anaonekana pia yuko very happy na yuko very humble kwa sababu ya hivyo ambavyo pia anaonekana, na wengi wanasema kwamba Zuchu amekuwa wa kujishusha na hakutarajia kama itakuwa hivyo. Najua Nandy ni mtu wa karibu sana pia na Tanasha Donna, na kama ambavyo unaelewa Zuchu na Tanasha Donna hakipikiki chungu kimoja kwa vile ambavyo pia wamechukuliana bwana of course. Vile ambavyo pia Tanasha ana mind Zuchu na Zuchu pia inaonekana wazi pia ana wasiwasi mkubwa na Tanasha. Kwa hiyo havijawahi kupikika chungu kimoja na hawajawahi kukaa pamoja hata siku moja. Hatujawahi kushuhudia picha ya pamoja wakiwa wamepiga wao pamoja, Zuchu pamoja na Tanasha. Sasa Tanasha Donna na The African Princess ni watu ambao ni washikaji wa karibu sana, na huwa wanachekiana, wanapigiana simu, kuna namna fulani pia huwa wanakutana, unajua zile. Sasa Zuchu yeye hajataka kulichukulia hilo na hilo ameliweka pembeni kwamba haijalishi Tanasha pamoja na Nandy, hata kama pia ni washikaji na ni marafiki, haijalishi, mimi pia niko zangu race na angalia kile kitu ambacho pia mimi nakifanya. Sasa hapa Zuchu ameonekana pia yuko very very happy na yuko humble kutokana pia na baadhi ya watu kuhisi kwamba endapo akija kukutana yeye pamoja na Nandy labda anaweza akawa anavimba. Si unajua kwamba Zuchu yupo to the top kuanzia numbers za YouTube, ngoma zake zinavyosikilizwa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia linawafanya watu wengi wangehisi kwamba Zuchu huenda angeweza kuvimba. Sasa kwenye hii video clip hapa inaonekana ni video clip ambayo inaonyesha watu hawa wapo pia studio, yani Zuchu pamoja na The African Princess Nandy, lakini pia ukiacha Nandy hata Abigail Chams pia ameonekana hapo, lakini pia Zuchu yeye ameonekana pia kuwa happy, anawafurahia na wote pia wanafurahi of course. Pia wameonekana pia Zuchu ni mtu ambaye ana ushirikiano mkubwa kabisa na wenzake, haijalishi pia yeye ana umaarufu kiasi gani, lakini pia amekuwa ni mtu mwenye ushirikiano mkubwa kabisa pia na wenzake pindi wanapokutana, hususan pia wasanii wa kike. Inaonekana kuna project ambayo inafanyika na wamekutana wote studio, na hii project ambayo inafanyika ni inahisiwa labda huenda ni ile project ambayo pia inahusiana na swala zima la Superwoman, kama ambavyo pia tunaelewa mwezi wa tatu tarehe 8 pia kila mwaka ni siku ya mwanamke duniani, unajua siku ya wanawake duniani. Sasa inahisiwa kwamba huenda ni project hiyo hapo ambayo imewakutanisha wote ambao wanakwenda kukutana kwenye biti moja na vitu vingine kaa hivyo. So Kitu ambacho pia wengi wamekiongelea hapa ni kuhusiana pia na Zuchu kuwa real, kwamba Zuchu yupo real, anaonekana pia hawazi juu ya swala zima pia la umaarufu wake alionao, na ndio maana pia pale mwanzoni nimezungumza kwamba Zuchu anaonekana sio mshamba wa swala zima la umaarufu, na ndio maana imekuwa pia ni swala fulani vijepesi sana pia kwa yeye kuweza kushirikiana na wenzake na kuwa karibu pia na rafiki zake ama wasanii wenzake wa kike, na anaonyesha ushirikiano licha ya kwamba pia yeye yupo juu zaidi, yupo to the top, lakini pia hapendi kuliangalia hilo na huwa analiweka pembeni. Sasa licha ya kwamba pia Tanasha Donna ana ukaribu na Nandy, Nandy ana ukaribu na Tanasha Donna, Zuchu hapa pia ameonekana kwamba hilo hajaliwaza kabisa na ameliweka pembeni. Of course pia anaangalia jambo lake ambalo pia limempeleka pale. Hata ukiangalia kwenye baadhi ya comments, the way ambavyo watu wanazungumza kuhusiana pia na Zuchu ni jinsi tu ambavyo Zuchu yeye mwenyewe anaonekana na jinsi ambavyo pia Zuchu lifestyle yake anaishi. Ni kupitisha kidogo kwenye comments uone wananzengo ya swala hilo hapo pia juu ya hii clip ambayo pia inaonekana hapa ambapo pia Zuchu yuko happy kinoma noma. Kwa mfano kama huyu hapa anaitwa Cowboy. Ye Cowboy ameandika, mi nilichoona anaonekana yuko real kuliko wote hao, maana kachangamka kama ana kutana nao kila siku. Wao wameonekana pia wana mgwaya gwaya hivi, hawajachangamka, yani kama vile wanamuogopa ogopa kwamba hawajachangamka. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema yeye anasema Zuchu bana ni mtu ambaye yuko real, mimi namuelewa sana, umeona namuelewa hivyo lakini pia nimeona kuna huyu mwingine anasema anahisi kuna mtu anatungiwa wimbo wa kusifiwa hapo. Nimesema tu jamani, nisinukuliwe vibaya lakini pia kuna wengine huyu hapa anasema Superwoman ikisha pitaga tu kama hawajuani vile, yani kutokana pia na jinsi ambavyo watu huwa wanaonekana. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anasema anaitwa Su ameandika Zuchu mama lao, utake unune, anajua na ni mzuri hivyo, umeona eh? Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anasema Zuchu waga hanaga kiereere bana, yeye anaitwa CJ the J anasema Zuchu hanaga kielele. Lakini pia kuna mwingine hapa amecomment kwamba Zuchu kimsingi kabisa pia yuko vizuri sana lakini pia kuna huyu hapa anaitwa Official Beatrice amesema hapo yupo Nandy Zuchu, and of course pia wote inaonekana pia ni watu ambao wana upendo hivyo. So wengi sana pia ukitaka kuangalia jinsi ambavyo wamemwongelea Zuchu hapa ni kwamba Zuchu kinachotawala kwake ni swala zima pia la ushirikiano, licha kwamba pia ni mtu maarufu, lakini pia hana majivuno na hana majigambo kama ambavyo watu wengine wanafikiria ama pia wanadhani, ama kwa level yake alionayo pia ni level ambayo pia ukimwangalia na vile ambavyo anaishi ni mtu fulani hivi ambaye yuko tofauti kabisa. Yo, mimi naitwa Mshamari mtoto dada, na hii hapa ni